Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak.
Assalamu alaikum, karibuni Munira Coastal Food and Inspiration. Leo tunafanya inspirational video ya cleaning na kabisa tutafanya short house tour insha Allah. Mwanzo kabisa kama mnavyoona, nasafisha madirisha. Madirisha yangu nasafisha na maji ambayo nimeyatia na sabuni. Yani thorough cleaning huwa hata situmii glass cleaner, naona kama pia haisafishi, basi hutia sabuni na maji kisha nikayaosha kabisa madirisha, yani nayaosha vizuri na maji ndani na nje. Nikishamaliza kuyaosha na maji, nachukua kitambara kikavu alafu napangusa. Hapa leo na msaidizi na yeye pia yasaidia kupangusa. Basi kishamaliza madirisha, tatoa cobwebs, tafanya hivi hivi the same nyumba nzima. Hata madirisha pia nimeosha nyumba nzima. Ukimaliza kutoa cobwebs, tutatia mapazia kwenye madirisha. Kama hapo unaona nishatia neti, basi tutatia pazia nzito kwenye mabomba. Basi pia siku hii ni baada ya kufanya mapazia, nilifua nguo na nikafanya kazi zangu za maji zote, yani kazi za kutumia maji. Naona mapazia yalikaa vizuri kwa sababu siku hii hii ya leo jioni yake nilikuwa nataka kuchora, basi nilichora ilipofika jioni. Alafu siku ya pili ilibidi ni kunje nguo, nikawa sina kazi za maji, kazi zangu ni za vitu vikavu ili hina yangu isifutike. Nilipomaliza kukunja nguo tukazipeleka kwenye kabati nikazipanga, kisha tukaingia kwenye bedroom moja kwa moja kuanza kusafisha bedroom. Mwanzo nilianza na dressing ama mahali ninapoweka marashi yangu. Basi nilitoa chupa zote za marashi tukazipangusa, na pia nikapangusa ile sehemu ninayopangia pamoja na dressing mirror. Nilipomaliza kaanza kutandika kitanda, na ninapotandika kitanda huwa napenda fine lines, yani nataka kitanda changu kiwe neat kama hivyo naona. Basi katupilia na pillows. Nilipomaliza kitanda tukaanza kufagia. Basi na hapo juu juu upande wa kando huwa na toa hichi kidude cha uva chini, kisha mimi ni mvivu kutia brush, basi navuta tu vumbi hivyo hivyo bila kuweka brush. Kaendelea kuwove, natoa carpet pia kawove mpaka chini. Basi nilipomaliza alhamdulillah, naona room yangu imekuwa safi namna hiyo. Basi moja kwa moja kaingia kwenye dining. Leo nikabadilisha rana, nimetoa ile iliyokuwa pale ya color gold, tutapangusa kisha ni tandike nyingine. Leo nimependa kutandika rana ya unyoya unyoya. Kumaliza kutandika tukaweka na table decors. Na hapa mashallah dining area yangu iko safi. Moja kwa moja nikaingililia sitting room. Basi nilikuwa nisha weave makochi earlier, so what I do ni kukuta tu juu juu.
Na kutandika vitambaa vizuri pamoja na pillows kuzisimamisha ziwe sawa sawa. Basi tukatandika unyoya unyoya kwenye coffee table hapo, na leo niko na ginger jar ya gold. Basi taweka hapo, niwekelee na finiko kwa kando. Finiko wake huwa ni mikubwa mizuri, pia ina act kama deco as well. Na leo ginger jar yangu nitaiwekea marose, kisha tutapanga na some decos kwenye showcase. Mashallah, na hapa sitting room yangu iko sawa sawa sasa na pia iko safi. So for a house tour nitakuwa na spray air freshener huku nikifanya house tour. Natumia air freshener hii, ni nzuri, inanukia ud ud, basi naacha harufu ya ud ndani ya nyumba, so fresh mashallah. Natia kwenye mapazia na kwenye flowers na pia na spray kwenye makochi. So hapa ni sitting room, nitasimama kwa kando niwaoneshe jinsi sitting room yangu inavyofanana. Naona hii ndio ni sitting room. Basi ukitoka sitting room utaingia jikoni, na ni pana mlango hapa jikoni. Hapa kuna friji, nimeweka friji, na huku ndo jikoni. Jiko si kubwa, ni dogo, lakini very functional mashallah kabisa. Nita spray, huwa na spray kwenye zulia, manake itabaki kwenye zulia na jiko litabaki kunukia. Hapa ni dining. Hichi kiti kinafaa kiwe upande ule wa kule, lakini nimekiweka upande wa mbele. Ni kiti kikubwa tu kama vile hichi. Na upande wa dining huwa na spray chini, kwa sababu sitaki spray ingie kwenye kioo, itaacha vile maalama alama za spray. Hili kochi ndo lafaa litoke hapa ili kile kiti cha kule upande wa mlango kije sehemu hii ya huku. Na kwa hapa kuna mlango wa kuingililia chumbani kwa watoto. Chumbani kwa watoto niko na double beds, yani twin bed for my two boys. Alafu tukitoka kwa hapa basi kuna mlango wa kuingilia chooni, choo cha watoto, na kabisa nimeweka washing machine na mahali pa sink ya kuoshea mkono na basket ambayo nawekea nguo chafu. Moja kwa moja kuna mlango wa kuingia kwa bedroom yangu, na hapa ndo bedroom yangu mashallah. Very simple, nimeweka tu kitanda na bed size, na upande wa kule kuna mlango wa kuingia chooni. Minal aidin to everyone inshallah. Usisahau kucomment, kusubscribe, kulike na kushare inshallah. Kwaherini.